Leo tutazungumzia kuhusiana na swala la nishati safi ambalo limekuwa katika kipaumbele kikubwa kwa nchi yetu, lakini na dunia kwa ujumla katika swala la utunzaji wa mazingira na matumizi mazuri na bora ya nishati. Na leo tutazungumzia sana kuhusiana na swala la gesi ambayo inatumika kama nishati kwa ajili ya kuchemsha, kupika na matumizi mengine ambayo imekuwa ikitumika kwayo, ikiwa ni pamoja na kuendesha mifumo ya magari na vinginevyo. Sasa ni bora sana tungejua kwa fupi sana kwamba gesi ni nini na kwa nini ina uwezo wa kulipuka au kuwaka kwa haraka. Tumeweza kuzungumza kwamba gesi ni mada, na yenyewe mada ni muunganiko wa atomi mbalimbali katika sayansi, na atomi ni chembe chembe ndogo na zina kiini kinaitwa nucleus. Sasa hii nucleus ina vitu vitatu. Kitu cha kwanza kinaitwa proton ambacho kinakuwa na chaji ambayo ni chanya, lakini kitu cha pili kinaitwa electron kinakuwa na chaji ambayo ni hasi, lakini kitu cha tatu kinaitwa neutron, yenyewe hii haina chaji. Kwa hivyo utaona mfumo wa umeme unakuwa na chaji hasi na chanya. Hivyo ndivyo mawimbi yaliyopo kwenye gesi ambavyo yana chaji pia hasi na chanya. Kwa hivyo maana yake kuna uwezekano mkubwa wa hizi chaji mbili na hiyo ambayo neutral kusababisha chochote ambacho kinaweza kutokea kama ikikutana na vitu vingine vyenye uwezo wa kusababisha gesi hiyo kuwaka. Na ifahamike kwamba ili moto wake inahitaji hewa ya oxygen, inahitaji kitu kinachoungua, alafu inahitaji na wanasema wazungu uwiano sambamba baina ya hivi vitu viwili, kinachoungua na kile na hewa ya oxygen iliyoko kwenye eneo husika. Na gesi inaweza kuwa katika sehemu au mazingira tofauti tofauti. Inaweza kuwa katika hali ya kimiminika, inaweza kuwa katika hali ya yabisi, Waswahili wanapenda kuita mango, na inaweza kuwa katika hali ya ugumu ambayo ndio yabisi kama nilivyosema. Na katika usafirishaji mara nyingi, kwa mfano kwenye magari yetu, gesi husafirishwa ikiwa katika hali ya kimiminika, na inasafirishwa katika hali ya kimiminika kwa sababu katika kimiminika lita moja ni sawasawa na lita 1700 za mvuke kwa maana ya gesi. Kwa hiyo ukisafirisha gesi katika mvuke, maana yake unabeba gesi kidogo sana. Kwa hiyo ndio maana inasafirishwa katika hali ya kimiminika. Na moja kwa moja naweza sasa kusema kwamba kutokana na zile chaji hasi na chanya zinapokutana na mawimbi mengine ambayo nayo yanakuwa katika chaji hasi na chanya, kama tunavyojua kwamba jinsi ulimwengu wetu ulivyoumbwa, hizi chaji zinahusika na zinapatikana kila sehemu duniani. Hapa jua linapowaka, mvuke unatoka, unaondoka na chaji hasi, zinatoka zinapandisha juu. Kule juu kukiwa na chaji chanya, nazo zikikutana zinatengeneza kitu kingine kinaitwa radi. Mafuta ambayo wazungu wanaita ni hydrocarbons, kwa sababu mafuta yametengenezwa na atomi za carbon pamoja na za hydrogen, na yenyewe yana chaji hasi na chanya vile vile. Haya, ukija kuangalia mifumo yetu ya simu na mawasiliano, na yenyewe mawimbi ya sauti yanasafirishwa kwa kutumia umeme mdogo unaitwa umeme sumaku, ambao wazungu wanaita electrostatic electricity, nao unakuwa na chaji hasi na chanya. Kwa hiyo utakuja kukuta kila sehemu kuna hasi na chanya, hasi na chanya, hasi na chanya, na hizi zinaweza kutengeneza umeme unaweza kuleta madhara makubwa. Gesi tunazotumia ambazo zinaweza kuwa butane au propane, zote zinatengenezwa na atoms za carbon, sema zinatofautiana idadi. Kwa mfano butane ina carbon 4 na hydrogen 10, lakini propane ina carbon 3 na hydrogen 8. Kwa hiyo zote hizi ni gesi. Hizi zinahitaji joto dogo sana kuwaka. Kwa mfano inahitaji mpaka nyuzi joto hasi 45. Gesi inaweza kuwaka inapokutana na mazingira yenye oxygen. Kwa hivyo namna pekee ya kuizuia gesi ili isiweze kuwaka ni kuizuia isikutane na hewa ya oxygen. Na inapokuwa kwenye mtungi, ile mitungi ambayo wanahifadhia gesi inawekwa mule ndani ikiwa katika hali ya mgandamizo wa hewa. Ndio maana unaona ukifungua tu kidogo inatoka nje, kwa sababu kule ndani iko katika hali ya mgandamizo, wazungu wanaita pressure. Na kwa mantiki hiyo basi Ni vizuri kuhifadhi mitungi hii sehemu ambazo ni za utulivu. Hata inaposafirishwa katika gari unalobeba mtungi, ya magari maalum yanatakiwa yazibwe kwa maana ya kuwekewa grills, kuwekewa uzio, ili mitungi ile ikitokea bahati mbaya imelipuka basi isiweze kutoka ndani ya hilo gari, ibakie hapo hapo ndani. Na jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni kuhusiana na mwanga, kwa maana ya moto ule unaosababishwa na gesi. Nilitaka watu wajue vitu hivi kwamba ukiona mwanga wote ule, sio tu wa gesi, hata wa jua, hata taa zinazowaka ndani zinakuwa na miali mikubwa ya aina tatu. Mwali wa kwanza unaitwa actinic ray. Actinic ray ni aina ya mwali ambao wenyewe hauonekani kwa macho, lakini madhara yake yanaonekana. Mathalan, ukiamka asubuhi unaona tu mwanga kabla jua halijawaka, ile ni actinic ray. Na nyingine inaitwa lumineferous ray. Hii ni aina ya mwali ambayo mtu anapoangalia anaona miali fulani imetoka kwenye chanzo kuja kwenye jicho lake. Kwa hiyo anasema jicho linaumia na mwanga umekuwa mkali unaniumiza macho. Ule mwali ambao unaonekana kuingia kwenye jicho lako unaitwa lumineferous ray. Lakini kuna ya tatu inaitwa calorific ray. Huu ni mwali ambao hauonekani, lakini wenyewe ndio unaotoa joto. Kwa hivyo katika uwakaji wa moto kunakuwa na miali ya aina hii tatu. Na kwa maana hiyo basi ni vizuri sana kuwa makini tunapokuwa tunawasha mioto hii, tujue kwamba kuna vitu vya namna hii ambavyo vinaweza vikawa na madhara kwa njia moja au njia nyingine. Sasa moja kwa moja niende kwenye vitu ambavyo vinaweza kusababisha ajali za moto huu unaotokana na hii nishati safi. Moja ni watu kutumia bila kuwa na mafunzo ya matumizi ya mitungi ile. Kule tunakonunua mitungi hii ni vyema na ni bora na inavyotakiwa anayekuuzia ajue kama unaweza kutumia mtungi huo wa nishati safi, aweze kukuelekeza jinsi ya kuufunga na jinsi ya kuzuia kuhakikisha kwamba panaendelea kuwa salama unapokuwa katika hali ya matumizi. Lakini jambo la pili ni swala la mitungi yenyewe tunayokwenda kuinunua kwa ajili ya kuitumia pale nyumbani. Tunatakiwa tuikague pale tunapoinunua pale sokoni kabla ya kwenda nyumbani, kuhakikisha mtungi ule haujatoboka, mtungi ule uko salama na hauvuji. Ingawa wauzaji wanafanya hivyo, lakini na wewe kama mnunuzi ni vyema kujiridhisha kuhakikisha kwamba mtungi wako ni salama kabla hujachukua. Lakini jambo la pili, tatizo la kutofanyiwa ukarabati mitungi hii mara kwa mara. Swala la ukarabati halifanywi na mnunuzi, linafanywa na yule anayeuza. Kwa hivyo wewe unapaswa kuhakikisha mtungi wako utakapokagua ukigundua na hitilafu, basi mwambie muuzaji akupe mtungi mwingine, na yeye ule mtungi atautoa upeleke sehemu zinazotakiwa. Jambo lingine ni hitilafu kwenye mitungi hii. Watu wengine wanafunga ile mipira inayotoa gesi kwenda kwenye jiko bila kuibana vizuri. Sasa ni vyema ukamwita yule muuzaji au muuzaji akawa na mtaalamu wa ufungaji akusaidie kuvifunga ile mipira isiweze kuvuja. Na inapovuja, bahati nzuri ni kwamba gesi hizi tunazotumia nyumbani tunaweza kusikia harufu yake, lakini katika hali halisi gesi asilia haina harufu, ila hizi tunazotumia nyumbani zimewekewa vitu vingine ambazo ni hydrogen kutusaidia tuweze kupata harufu kama ya mayai yaliyoharibika. Unaposikia hivi nyumbani, basi umeingia ndani ukakuta harufu hiyo, unachofanya ni kufungua madirisha, lakini fungua milango, usiwashe taa, kafunge ile gesi, alafu kaa kwa muda ili hewa iweze kuingia na kutoka, na ile harufu itakapokuwa imekwisha, basi unaweza sasa kuwasha taa. Tunazuia kuwasha taa kwa sababu uwashaji wa taa unatengeneza pia umeme mdogo unaitwa electrostatic electricity, huu ambao unaitwa umeme sumaku, unaweza kusababisha cheche ndogo ambazo zinaweza kusababisha moto kuwaka kutokana na gesi, kama nilivyosema awali kwamba gesi inahitaji nyuzi joto hasi 45 ili iweze kuwaka, na yenyewe ni nzito kwa uzito, wazungu wanaita atomic mass yake ni nzito kuliko ile ya hewa ya oxygen. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba gesi hii itachukua nafasi yoyote ambayo oxygen itakuwa ipo, na maana hii ni kwamba gesi inaweza kupenyeza mpaka kwenye nyufa ndogo kuingia kwenye soketi zetu za umeme. Kwa unapowasha Unatengeneza cheche ndogo kule ndani ya socket, na kwa kuwa gesi imeshapenyeza imefika kule, inaweza ikasababisha mlipuko wa kuwaka, na gesi inapowaka inawaka kwa haraka kwa sababu yenyewe inakuwa katika hali ya mvuke na iko katika anga hewa. Na jambo lingine ambalo linaweza kusababisha ni uhifadhi usiokuwa sahihi, kwamba umehifadhi mtungi wako wa gesi pale jikoni, lakini pembeni kuna jiko lingine la mkaa umeweka pale. Kitendo hiki cha kuwasha jiko la mkaa na gesi pale unasababisha zile molecules au mfumo wa uundaji wa gesi ulioko ndani ya ule mtungi kupata joto, na zinapopata joto zina tabia ya kutanuka. Sasa zinapotanuka, ina maana zinaendelea kuubana ule mtungi. Kama mtungi utakuwa ni dhaifu, unaweza kusababishwa kupasuka, na mtungi ukipasuka ule wa gesi una uwezo wa kuruka kutoka hapo kuanzia mita 5 zinakwenda mpaka mita 200 kutoka kwenye eneo la mtungi wenyewe. Kwa hivyo basi, tunashauri sana, ni vizuri mitungi hii ihifadhiwe nje ya jiko na mpira utoke nje ya jiko kuingia ndani ya jiko kwa ajili ya usalama wa watumiaji. Na ili adhima ya matumizi ya nishati safi iwe katika hali ambayo ni chanya, ni vyema tukafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama zaidi. Lakini gesi inapokuwa imewaka na iko katika hali kubwa, hali ya juu, kwa maana kwamba hauwezi tena kuisogelea karibu, kitu cha kwanza unapaswa kupiga simu namba 114 kwa maana ya 114 ili jeshi la zimamoto waweze kusogea kwa ajili ya kukusaidia nini cha kufanya. Lakini vile vile kama una namba za wale wauzaji, wajulishe kwamba mtungi wao umeleta hitilafu ili na wao wachukue hatua ya kuweza kufanya wakati wa zimamoto wanakuja kwa ajili ya kutoa ule mtungi usilete madhara zaidi. Na unapovuja mtungi wa gesi ukawaka na uko katika hatua ambayo ni ya awali, unaweza ukachukua taulo au kitu chochote ambacho ni kizito kilowanishe kwenye maji, nenda kazibe sehemu inayovuja gesi. Ukiziba tu mara moja pale pale mtungi wa gesi moto unakatika. Lakini kama moto umeshakuwa mkubwa na huwezi kusogea, basi usifanye hivyo, waite wataalamu wa jeshi la zimamoto kwa simu namba 114 ili waweze kufanya kukutolea huo mtungi usilete madhara, kwa kuwa moto unaowashwa na gesi hauzimwi kwa maji. Yaani gesi ikiwa inavuja na wewe unamimina maji juu pale ukitarajia ule moto utazimika, hauwezi kuzimika kwa sababu mfumo wa uundaji wa maji na gesi ni vitu viwili ambavyo haviwezi kuingiliana. Kwa hiyo gesi itawaka, itazimika pale tu unapoweza kuizuia yenyewe gesi isikutane na hewa ya oxygen ambayo ipo kwenye anga hewa, na hakuna njia nyingine. Kwa hiyo namna ya kuzuia hiyo hewa ni aidha kwa kuziba na hicho kitu ambacho nimesema au kwa kuiacha iwake mpaka itakapokwisha. Hivi karibuni kumetokea tukio na matukio kadhaa ya kuungua kwa nyumba ambayo yamesababishwa na milipuko ya gesi hizi. Tunashauri sana watumiaji wa mitungi hii wanapoitumia kule majumbani, moja, wahakikishe mitungi hii imekaguliwa kabla na baada ya matumizi ya mitungi hii. Mbili, tunawashauri wanapokuwa wakitumia mitungi hii, basi matumizi ya simu wayaweke pembeni, waanze na moja wafuate la pili. Waswahili husema kwamba mshika mbili moja humponyoka. Simu husafirisha mawimbi madogo yenye megahertz 540 hivi kuelekea mpaka megahertz 2700 ambayo ni sawa na wati 1 na wati 2, na hizi zinasafirisha umeme mdogo, umeme sumaku ambao unakuwa na chaji ambayo ni chanya na hasi na neutron zinazosafirisha mawimbi ya sauti. Kwa hiyo yanapokutana na mawimbi ya gesi ambayo nayo yana chanya na hasi, yanaweza kusababisha mlipuko endapo hali ya hewa ya oksijeni eneo hilo itaruhusu. Kwa hivyo matumizi ya simu wakati wa mapishi hayashauriwi sana. Weka pembeni simu yako, pika chakula chako, ukimaliza funga mtungi wako, endelea na simu ili usiweze kuchanganya mambo, kwa kuwa hivi vitu vyote viwili vinaweza kusafirisha umeme mdogo unaitwa electrostatic electricity. Lakini vile vile kule majumbani mitungi hii inapolipuka, basi watoe taarifa haraka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ikumbuke kwamba gesi iko katika mfumo wa molecules na inasambaa, ina tabia ya kujaa kwenye kila sehemu inapowekwa. Kwa hivyo kule nyumbani mtungi unapolipuka, mtashangaa chumba kizima kinawaka ghafla. Msifikiri ni uchawi, hii ni sayansi tu.
Kwamba mitungi hewa hii inaposambaa inasambaa ikiwa na moto. Kwa hivyo madhara yake ni makubwa na ya haraka. Kwa hivyo ili tuwe salama, ni bora sana tufate kanuni za usalama wa matumizi ya mitungi hii ya hewa safi kwa kuweka mitungi nje na majiko yakawa ndani ya nyumba, ili mtungi ukileta madhara au ndani kukiwa na shida, basi iwe rahisi kufunga au kuondosha mtungi ule, kuzuia gesi ile isiweze kusambaa maeneo mengine. Sambamba na hili, ni waombe sana watumiaji wa mafuta aina ya petroli ambayo nayo ni aina ya gesi, ambao wengi kwa mkoa wetu wa Mwanza wanasafirisha kutoka hapa kuelekea visiwani. Ni bora sana pia kuhifadhi mafuta haya, kuyahifadhi sehemu zinazohitajika. Wengi wanaweza kuhifadhi ndani, sio salama, kwa sababu unaweza ukaweka bomu ndani. Cha msingi mitungi ya madumu haya au vile vifaa ambavyo vinatumika vikae sehemu ambazo zinaweza kuruhusu hewa kuingia na kutoka mara zote, ili kupunguza uwezekano wa mgandamizo wa hewa na joto ambavyo vikipata hewa ndogo ya oxygen vinaweza kusababisha uwakaji usiokuwa salama. Moto ni rafiki na moto ni adui pale unapotoka nje ya uwezo wa mikono yetu na uwezo wetu katika matumizi. Tusisahau, inapotokea dharura yoyote ile ya moto, tupige simu namba 114 114 ili jeshi la zimamoto na uokoaji waweze kufika haraka ili waweze kuokoa maisha na mali. Na hiyo ndio azma ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kwa upande wa Watanzania wenzetu wanaoishi maeneo ya vijijini, tunashauri sana kwamba hebu tuiunge serikali mkono, lakini vile vile tutengeneze mazingira yetu kuwa salama. Ukiacha tu Mheshimiwa Rais anavyohangaika kuwajulisha na kuwaelekeza watu kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa katika swala la utunzaji wa mazingira, tunawaomba sana wakazi wa vijijini, kwa sababu mitungi hii pia sio gharama kubwa sana kuliko mikaa inayonunuliwa. Unaweza ukapiga picha kwamba unanunua mkaa mbali unaupeleka nyumbani, lakini unautumia, na bahati mbaya mkaa huu hauna uhifadhi mzuri, unapowaka unaweza kuusahau ukawaka usiku ukiwa chumbani kwako, na ukiwaka unaweza kutengeneza kuchoma hewa ya oxygen na kusababisha madhara mengine kama uwepo wa hewa ya ukaa kwa maana ya carbon dioxide, alafu pamoja na carbon monoxide ambazo zinaweza kusababisha au kupelekea vifo vya watu wanaokufa wakiwa wamelala ndani ya nyumba. Kwa hiyo tunashauri sana tutunze mazingira yetu, nayo yatatutunza kwa kutumia nishati safi ya gesi ambayo imewekwa kwenye vipimo na ujazo tofauti tofauti na gharama tofauti tofauti kulingana na uwezo wetu. Kwa hiyo kama una uwezo mdogo, unanunua mtungi mdogo wenye gharama ndogo ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuwa salama na kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuungane mkono kufanya hivi, tupande miti, lakini vile vile tutumie nishati safi ili kusababisha mazingira yetu yawe mazuri zaidi. Kwa vijana au yeyote ambaye anatumia chumba kimoja na ana mtungi huo wa gesi, pengine nyumba ya kupanga au ni mwanafunzi, tunashauri sana wakati wa matumizi ya mapishi kwa maana ya nishati safi, basi shughuli nyingine zisimame. Akimaliza kupika, basi ataweza kufunga mtungi wake, hakikishe amefunga, hakuna mahali ambapo panavuja, na anausogeza pembeni, aendelee na matumizi ya simu yake au na vitu vingine, kwa kuwa mtungi unakuwa umefungwa, hakuna tena uwezekano hiyo hewa kukutana ya gesi kukutana na hewa. Ukiachana na hao tu, wako vijana ambao wanatafuta katika kuweka maisha yao kiuchumi, wanachoma chipsi na wengi wao wanakuwa barabarani, ameweka mtungi hapo na pembeni ameweka jiko lile analotumia kuandalia chakula hicho au vifaa hivyo. Tunashauri sana mitungi ile inapokaa juani huzalisha, huendelea kutawanyika, kwa sababu hizo zinazoitwa molecules zenyewe zina utaratibu wa kujitawanya kadri joto linavyoongezeka. Kwa hiyo tunashauri mitungi ile ikae kwenye kivuli, lakini kuwe na mpira mrefu unaotoka pale mtungi ulipo kuja kwenye jiko lake. Hii ni kwa ajili ya usalama wa watumiaji, lakini na usalama wa wanunuaji wanaosogea kwenye maeneo hayo kupata huduma.
Tutakuwa salama sana kama tukifuata kanuni za usalama wa matumizi ya nishati hii safi ambayo inaweza kutusaidia katika kuandaa vyakula na vitu vingine, lakini na kutuacha sisi tukiwa salama, maana taifa linatuhitaji, jamii inatutegemea sana sana, na dunia inatutarajia hapo mbele tuwe katika mazingira yaliyo sahihi. Na kwanza kabisa nipende kuwajulisha wakazi wote wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji chini ya uongozi wa Afande Kamishna Jenerali pamoja na wasaidizi wake, hasa Afande Deputy Commissioner, Kamishna Msaidizi Puyo Nzalayaimisi, wanaendelea kutupatia msisitizo mkubwa sisi tulio chini yao kutoa elimu sana sana kwenye swala la matumizi ya nishati safi, lakini vile vile wameendelea kutufanya sisi tupite kwenye nyumba mbalimbali huko mitaani. Hata sasa tunazungumza, askari kila siku asubuhi wanazunguka, ukaguzi wanaofanya sio kwenye maduka tu. Ukiwa nyumbani kwako una mtungi wako wa gesi na unahitaji maelezo zaidi au ufafanuzi au msaada wa kiusalama dhidi ya matumizi ya mtungi huo, basi ukimwona askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji amepita barabarani, muite nyumbani kwako na yeye atakusikiliza na atakushauri, maana hiyo ndio kazi ya msingi ambayo tumepewa kuifanya, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuunga serikali mkono kwa kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama kwa kuwapatia elimu sahihi na stahiki kwa muda sahihi kabisa. Na Afande Puyo Nzalayaimisi ametupatia maelekezo mazito sana kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu hii bila kikwazo chochote ili tuendelee kuwa salama.